Unaangalia Al Kheri Online TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa mama yetu Anna Makinda, mwenyekiti wetu Dr. Alhaji Musa, viongozi meza kuu na nyewe wote, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tanzania yetu, amani kwanza. Mgeni rasmi kidogo naomba niombe msamaha, nilichelewa kufika. Ukweli ni kwamba sikulala usiku. Sikulala kwa ajili wakilishi wetu wametolewa kishujaa kule Morocco, lakini pia tunawaombea wakilishi wengine ambayo watacheza kesho, Mungu akijalia, waweze kuvuka hiyo robo finali na kupeperusha bendera ya Tanzania. Mimi kweli leo sitazungumza sana, manake bado na huzuni, lakini nataka nikushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, mama meza kuu na nyinyi wote kuitikia wito wa kuja kwenye mkutano leo. Kwa kweli ukumbi umejaa na asanteni sana. Itabidi niondoke manake kulikuwa na shughuli nyingine na kule kuna waziri Mheshimiwa Ndalichako ananisubiri, kwa hiyo nitaondoka mapema, kwa hiyo mtanisamehe kwa hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, nchi yetu ni nchi ya baraka, nchi yetu ni nchi ya nidhamu. Ndio maana wastaafu wote ambayo walishika nafasi kubwa wanaheshimiwa kila siku na kila wakati, na ushauri wenu unasikilizwa sana na watu wanakuwaga na hamu kusikia. Manake unapokuwa ofisini ni sawasawa na unapocheza mpira. Ukiwa mpira uwanjani humuoni, lakini ukiwa nje unaona vizuri makosa yanapofanyika. Kwa hiyo wewe wakati uko ofisini ulikuwa umetingwa sana, lakini ukiwa nje unaona kwamba unaweza ukarekebisha vipi ambao wao wengine ambao wako kwenye madaraka. Nitakuomba jambo moja kwa ajili nilivyosema kwamba unasikika na unaheshimika, naomba ukiona kama ni sawa basi upeleke hili wazo kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwamba tuwe ili kupunguza tatizo la ajira na kuondokana na umaskini ambayo ndio kamati yetu inataka kujaribu kusaidia. Basi kuwe na kipindi cha biashara kuanzia darasa la 4 na kuendelea, ili ni wazi kwamba hatuwezi kuwa na madokta na mainjinia wote Tanzania. Lazima kuwe wengine ni wafanyabiashara ili waweze kupata kipato ambacho kinaweza kikasaidia kuongeza uchumi wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana uongee, ukiona ni sawa basi ushauri kwamba tuwe na kipindi cha biashara ambayo inaweza kuanzisha utotoni vijana wetu waweze kujua biashara. Msingi ya mfanyabiashara moja ni uaminifu. Ukishakuwa mwaminifu basi biashara itakuwa inakuja. Na hii uaminifu kwa bahati nzuri tunafundishwa kanisani na msikitini, kote uaminifu unakuwa namba moja. Kwa haya maneno machache na washukuru tena kwa kuja na muendelee na watakia mkutano yenye mafanikio tele na mkaweza kurudi nyumbani kwenu salama.
Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.